Kwa tumeona sehemu ya kwanza katika ways za defensive mechanism, tunakuja kuona baada ya calling the police. Umeona baada ya kuona mstari umetuambia understand the situation and the environment, au nasema call help, ita msaada. Kwa tumeona kwamba mfano wake namna gani unaweza ukanufaika na somo la self defense kwa engo tofauti tofauti katika maisha, na hii inamgusa kila mtu na inagusa kila aina ya mtu na mazingira tofauti tofauti. Tukiangalia sehemu nyingine tunaambiwa hivi, try to stop violence, jaribu kuzuia mivutano, migogoro, changamoto. Kwa namna gani basi? Keep silent, kaa kimya, au leave, ondoka katika eneo lenye changamoto. Kwa ni maarifa tu madogo ambayo yanaweza kushinda misukumo mikubwa, migogoro mikubwa. Tunaweza kuona faida za somo letu na darasa letu ambalo tulifungua siku ya leo. Anasema tena hivi, studying body language, soma lugha za kimaumbile. Kuna hali ya kushindana, lakini unagundua maumbile haya yamenishinda. Au maumbile kwa namna gani? Maumbile aidha ya namna maneno yamekujiaje, au changamoto iliyokuja imekujaje. Sehemu pia ni sehemu ya maumbile katika kuelewa kitu kama hicho. Lakini pia kuna hatua, mtu anayekusudia kufanya shari kwako ana hatua anazifuata. Anasema katika moja ya njia running, kimbia eneo tukio ambalo mtu umeshamshuhudia kwamba huyu anakusudia kufanya dharura ya migogoro. Na pia muda mwingine anasema keep away, side side, moving away, side side, hama kila upande uweze kujua shari ile mtu imekimbia imekusudiwa kwa asilimia ngapi, kumpisha mtu upande huu, kumpisha mtu upande huu. Hata kama ni njia unatembea, unapata kudetect kwamba mtu huyu amekusudia aidha kuwa ni kibaka, aidha amekusudia kunidhuru kwa namna yote, basi utaanza kuangalia namna gani anajitafuta mifukoni, katika maeneo ya kuficha silaha, ama namna gani unavyohama kwa maarifa na yeye anahama kwa maarifa na hama kwa maarifa na kwa maarifa, maanake na wewe unaweza kuona kwamba mtu huyu amekusudia ubaya, na ukawa uko ready kwa ajili ya kuchukua hatua sahihi inayofanana na mazingira na situation yenyewe, au kutokana na hali ambayo inataka kujitokeza. Kwa tumeona mstari mwingine unajaribu kutueleza katika nasema ways of defensive, njia za kujisaidia au kuondokana na changamoto. Namna nyingine anasema hivi, using an idea, tumia aina fulani ya tafasiri. Tafasiri gani? Kwa mfano anasema gender, jinsia inaweza kukusaidia katika kufanya kuwa ni njia ya defensive mechanism. Jinsia. Age kwa maana ya umri, pia umri ni sehemu pia ya kutengeneza defensive mechanism. Kwa sio kila umri unafaa kuchukua aina fulani ya kukimbia changamoto fulani. Kuna jinsia, umri, kama hivyo tumeona weakness, madhaifu fulani mtu ambaye kaumbwa nayo yanaweza kumfanya mtu pia akachagua njia sahihi ya kuweza kushindana na changamoto ambazo amekutana nazo. Lakini pia body shapes, umbile lako liloumbwa nalo, tujaribu kuona weakness na body shape ni vitu tofauti. Watakaokaa katika darasa watakuja kuona ya mambo kwa mapana zaidi. Kwa hiyo tunasema moja ya kanuni tumepewa hapa, do simple things, fanya vitu vya kawaida vyepesi vinavyoendana na namna ya hizi anasema ideas zilizokuwepo hapo. Kwa kama ni gender yako ni ya kiume au gender yako ni ya kike, na kwa maana jinsi yako ni ya kiume ama ya kike, umri wako ni utoto, umri wa katikati na utu uzima. Tutasema hatupendi kutumia uzee kwa watu wa mafunzo kama yetu. Uzee ni kitu kichakavu, kwa si lugha nzuri kumwambia mtu mzee ama kuchukua ile uzee. Ni hali ambayo inaweza kuleta changamoto katika kuchukua maamuzi wakati fulani. Kwa tuishi ile ya kuwa muda wote sisi ni watu active, active in mind and body activation. Kwa tujaribu kuwa active katika akili na mwili unaojifanyisha kazi, una maungo yanayofanya kazi katika hali ya usawasawa. Kwa hatuchakai sisi, hatui wazee, bali tunakuwa watu wenye umri tu ulioenda juu. Tumeona pia body shapes na zenyewe, mwili wako katika umbile lako unaweza kukwambia ufanye kitu gani kinaendana na umbile lako. Naomba radhi, kwa mfano kuna watu wenye miili mikubwa wanaitwa watu wanene. Wanatakiwa wajue kwamba swala la kukimbia, kuchukua maamuzi ya kukimbia inaweza kukuletea changamoto muda mwingine wakati wa dharura.
kutokana na aina ya umbile uliokuwa nalo. Kwa hiyo ipo njia yake sahihi. Kwa hiyo tunaweza kuona kumbe huu mfumo wa self defense na wenyewe una hatua zake katika swala la kushindana shindana hivi. Kwa hiyo tuwe tayari kusubiri huo msimu wa kupata hayo mafunzo zaidi. Kitu kingine naweza kusema hivi, kuna kitu kinaitwa fighting with the knowledge. Shindana, pambana. Tunatumia hata kwenye maisha na fight sana kuhusu maisha. Ni neno sahihi kabisa kusema na fight kuhusu maisha, lakini tumia taaluma, tumia taaluma, knowledge, tumia maarifa. Knowledge ni maarifa, tumia maarifa. Kwa maarifa kuna maarifa ya kukaririshwa kwa maana ya kufundishwa, na kuna maarifa ya kuzaliwa. Basi hapa tunakusudia kupeana faida ya vitu vyote viwili. Kwa mfano nasema hivi, nasema kuna combative ways, kuna njia za watu waliojifunza mafunzo ya vita vita, mafunzo ya vita vita. Basi nao watakuwa wamesimama katika mstari unaosema fight with knowledge, sawa eh? Pambana katika hali ya kuwa unatumia maarifa fulani. Lakini pia anasema kuna watu wanaofahamu kutumia tools. Kwa mfano mtu mzima, wengine wanatembea na bakora, bakora za kutembea, basi anatakiwa ajue jinsi ya kutumia ile bakora wakati wa kutokana na nini na dharura ambazo zimemfikia. Anasema lakini pia kuna martial system and techniques. Martial system and techniques. Kwa mfano unaposema neno martial ni masuala ya vita vita. Wapo watu wanatumia wana uhalali wa kumiliki silaha kama bunduki mfano wake, na huo kwa wanatumia martial system katika hali ya kufanyaje, ya kufanya defensive mechanism. Lakini kuna watu wa techniques. Techniques, kuna watu wanachukua msingi maalum wa kujifunza tu namna ya kujinasua nasua katika changamoto ambazo zipo. Kwa hiyo tunaweza kuona mpaka hapo tunapata faida ya kuanza kuelewa sasa nini somo la self defense na linakwenda mbali kwa kiwango gani. Kwa kila nukta moja tulioigusa mtu anahitaji kuja kuichambua kidogo kidogo, na huenda ikachukua kipindi kizima kwa siku zijazo, kutakuwa na kipindi kirefu. Usichoke kukaa na sisi, jaribu kunufaika na sisi katika makusudio. Nakusudia kwenda mbali zaidi, lakini najaribu kuweka nukta kadhaa tutakazo kuja kuzitazama kisha nifunge kipindi kwa siku ya leo. Naweka nukta hizi. Stages of self defense. Hiki kitu naomba kieleweke. Stage ya kwanza tunakusudia kuna beginner level. Stage ya pili kuna intermediate level, na stage ya tatu kuna advanced level. Kwa leo nitafungia kipindi hapo kwa kudokoa au kwa kunukulisha maneno hayo matatu: mtu wa awali, mtu wa katikati na mtu aliyokuwa juu zaidi. Lakini hata ukisema ni chini, basi wanasema kuna muda vitu vinageuka hivi, wa chini na kwa juu. Hata tukipanga mwanzo, katikati na chini, bado chini kutakuja kuwa ni mwanzo. Ni lugha tu zimetumika. Kwa nawakaribisha sana katika channel yetu ya Master Mfaume, na mimi ni Sifu Koja kutoka Shaolin Temple Tanzania. Ninakusudia tusome kwa ufasaha sana, kwa utulivu mkubwa, na ninakuombeni msiache kusubscribe katika channel yetu pendo uweze kunufaika uwe wa kwanza katika kupata vipindi vyetu vilivyokuwa bora kwa msimu huu wa manufaa wa madarasa husika yasiyokuwa na kikomo. Tutazidi kunufaika katika mafunzo yetu ya Kung Fu. Kwa msimu ujao tutajaribu kuangalia, je, katika base tofauti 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 tutagusa nini na nini. Kwa tunaomba mwe makini sana katika kufuatilia vipindi vijavyo. Karibuni sana.